Tunaposema ilmu ni namba moja, ilmu ni nini? Tafsiri yake tutaiona, lakini nakuulizeni, je, ilmu ni kitu tangible ambacho unaweza ukakigusa ukakihisi? Hapana, sio. Unaweza kuona athari yake tu, unaweza kuona athari ya ilmu, lakini ilmu Kiswahili fasihi tunasema ni kitu cha kidhahania, ni kitu cha kidhahania, yani kinahusu dhihni ya mtu, ndio Kiswahili fasihi. Kwa hivyo si kitu ambacho unaweza ukakionja, ukakihisi, ukakinusa, ukakigusa. Zile common senses haziwezi kuhisi kitu kinachoitwa elimu, na kile unachokiona sio ilmu, ni athari ya ilmu. Mtu akiwa na ilmu tutaona mambo fulani fulani. Kwa hivyo elimu tukisema ndiyo inayotangulia ni sawasawa na kusema fikra ndiyo inayotangulia, wazo ndilo linalotangulia, idea ndiyo inayotangulia. Hapa kuna falsafa moja nzito kidogo kufahamika, kwa hiyo naanza kwa mwendo huu ili kuirahisisha ifahamike. Kwa ni sawasawa na kusema fikra inatangulia. Na katika hili tutawaona wanafalsafa kadhaa. Wa kwanza ni mtu anayeitwa Maliku ibn Nabi aliyefariki mwaka 1973 wa Afrika kutoka Algeria. Kwa hiyo ni filosofa wa Afrika, na wengine wengi tutakaowadokeza hapa. Anayeamini kwamba fikra ndiyo inayotangulia alafu mada inachelewa. Nini maana yake? Ngoja turahisishe. Mfano aliotoa Malik bin Nabi utatupa picha halisi. Mfano mzuri sana. Kwa mfano leo hii katika nchi zilizoendelea, zimeendelea sana Ulaya, ni nchi gani? Ni nchi gani katika nchi ambazo unaijua Ulaya unaweza kusema hii imeendelea sana hii? Ujerumani. Ujerumani iko mbali, sio? Hata ungesema Uingereza, lakini tuseme Ujerumani. Achana na Ujerumani, sema Japani, ambapo asilimia ngapi ya gari unazoziona, electronics unazoziona ni za kwao. Ni watu wameendelea, sio? Tuchukulie mfano wa Japani wote wamechukuliwa wakaletwa Tanzania, alafu Watanzania wote wakachukuliwa wakapelekwa Japani, na kila aliyeondoka kwao aliondoka na bila kila kitu. Kisha wakapewa miaka 5, miaka 10, sasa anzeni maisha. Mmeelewa mfano eh? Anzeni maisha. Baada ya miaka 10 Tanzania itakuwaje na Japani itakuwaje? Unaweza ukaniambia? Kwa hiyo mnaelewa kitakachotokea, sio? Kwa hivyo Tanzania itapiga hatua, alafu Ujerumani au nini itarudi nyuma, sio? Maanake kazi ya kwanza tukienda kule sio kuendeleza vilivyokuwepo, ni kuharibu vilivyokuwepo. Eh? Kwanza ni kuharibu, sio? Mnajua maana yake ni nini? Ulichopewa kule ni nini? Si umepewa material? Si material yako tayari, umepewa majengo, umepewa kila kitu nini? Kwa nini hukuendelea? Alafu huyu alokuja huku si amekuja bila material? Kwa nini yeye aiendeleze? Tumeelewa fikra tayari? Maana yake kinachotangulia ni nini? Idea, fikra. Alafu mambo ya uchumi na material ni kitu kinachofuata. Kuwa na rasilimali nyingi ni kitu kinachofuata.